Kwanza kabisa tungeanza shughuli yetu kwa kuwatambulisha viongozi waliokuwa mbele yenu. Nikianza na kulia kwangu ni mwenyekiti wa taifa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Sheikh Alhad Musa Salim An-Naqshbandi, na kulia kwake ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Daktari Mchungaji Elias Silayo, na kushoto kwangu ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Daktari Israel Maasa, askofu, na mimi binafsi ni Daktari Sheikh Abdurazak Amiri Juma ambaye ni naibu katibu mkuu Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Yanayotokana na mkutano mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania uliofanyika tarehe 29 mwezi wa 7 2021 Dar es Salaam katika ukumbi wa Karimjee ni kama yafuatayo. Jana tumefanya kikao chetu na haya ndiyo yaliokuwa yanatokana na kikao hicho. Kwanza kabisa, mkutano mkuu umefanya mabadiliko ya katiba ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania kama ilivyoagizwa na msajili. Pili, mkutano mkuu umemchagua Sheikh Alhad Musa Salim kuwa ndio mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania Taifa. Mkutano mkuu vile vile umemchagua Daktari Mchungaji Elias Silayo kuwa makamu mwenyekiti taifa wa Jumuiya ya Maridhiano. Mkutano mkuu umechagua wajumbe 10 kuingia katika kamati kuu ambao ni kwanza, Primo Roman Adriano; pili, Sheikh Swedi Tayyib Swedi; tatu, Sheikh Yahya Muhammad Mkumba; nne, Bi Amina Mkumba; tano, Mheshimiwa Festo Kilawe; sita, Mheshimiwa Daktari Evans Chande Askofu; saba, Sheikh Said Abri; nane, Askofu Stanley Hotai; tisa, Chief Fundikira na 10, Askofu Joel Lugan. Mkutano mkuu umemwachisha uongozi aliyekuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania Mchungaji Oswald Herman Mlai na kumfukuza kabisa uwanachama wa jumuiya. Mkutano mkuu umethibitisha majina ya wadhamini 10 waliopendekezwa na kamati kuu kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Gaudens Limo ambaye ni mdhamini. Pili, Sheikh Hamisi Said Mataka. Tatu, Salum Mahsin. Nne, Mheshimiwa Lazaro Mambosasa. Tano, Mheshimiwa Suleiman Kova. Sita, Mheshimiwa Philip Isidori Mpango. Saba, Mheshimiwa Francis Mutungi. Nane, Mheshimiwa Azim Dewji. Tisa ni Mheshimiwa katibu wetu mkuu Daktari Israel Maasa, na 10 ni Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Ndugu waandishi wa habari, vile vile kamati kuu katika mkutano wake wa tarehe 29 mwezi wa 7 2021 katika ukumbi wa Karimjee umeteua viongozi kadhaa wa kitaifa kama ifuatavyo. Umeteua kwanza kabisa, umemteua Daktari Israel Maasa askofu kuwa ni katibu mkuu wa jumuiya. Umemteua Daktari Sheikh Abdurazak Amiri Juma kuwa ni naibu katibu mkuu. Umemteua Bi Asha Nasor kuwa ni mweka hazina, lakini vile vile umemteua Daktari Sheikh Nurdin Mangochi kuwa ni mshauri wa mambo ya kijamii. Vile vile umemteua Juventi William Bitibie kuwa ndio mratibu na Mheshimiwa Bibie Msumi kuwa ni mshauri wa kisheria.
Vile vile mkutano mkuu umemteua Mheshimiwa Dr. Esther Crowley kuwa ni mkuu wa mila na desturi. Na mwisho kabisa mkutano mkuu umemteua Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda kuwa ndiye mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania.
Mimi kubwa ambalo nitakalolifanya ni kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa jumuiya yetu ya Maridhiano kwa uzito ambao waliouchukua kusafiri toka mikoani kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mkutano mkuu maalum wa jumuiya yao. Nawashukuru sana na nawapongeza kwa kuweza kusimama imara kuhakikisha kwamba wanainusuru jumuiya yao. Jumuiya ilikuwa ikiyumba, jumuiya ilikuwa haiendi vizuri, jumuiya ilikuwa ikilalamikiwa sana, lakini hatimaye jana tarehe 29 wanajumuiya wenyewe kupitia mkutano mkuu wameifanya maridhiano kuwa mpya. Tumekuwa na jumuiya ya maridhiano iliyo mpya. Nawashukuru sana wajumbe wote wa mkutano mkuu, lakini pia niwashukuru kwa imani kubwa ambayo walionionyesha ya kunichagua kuwa mwenyekiti wa taifa wa jumuiya hii kwa kipindi cha muda wa miaka 5. Mimi na wenzangu, makamu mwenyekiti, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wajumbe wengine, hata wale ambao waliochaguliwa wa mikoani, kwa mujibu wa katiba yetu ni kwamba wanakaa kwa muda wa miaka 5 na wanakaa kwa amani. Ule utaratibu wa kuwa mtu sasa hajiamini kwamba leo yupo kesho hayupo, hapana. Katiba zinawalinda kukaa kwa amani kwa muda wa miaka 5 kwa kufanya kazi. Ila mtu atakapofanya vinginevyo kwa maana ya kuvunja maadili au kuvunja katiba, hiyo itampelekea mtu nafasi yake kuwa mashakani. Lakini vinginevyo kila kiongozi ambaye aliyechaguliwa anakaa madarakani kwa muda wa miaka 5. Ama wale ambao walioteuliwa na kamati kuu wanakaa kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo jumuiya hii kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani jana kwamba ni jumuiya muhimu sana. Ilikuwa na mapungufu, lakini mapungufu hayo sasa tumeyarekebisha. Tunaendelea kuyarekebisha kuhakikisha kwamba jumuiya hii inaendelea kuishi na kuisaidia serikali yetu. Malengo ya jumuiya hii ni mengi na ni mazuri na ni makubwa, ambapo Watanzania wakiipokea kama ilivyo, bila shaka Tanzania itaendelea kuwa ni kisiwa cha amani. Tanzania itaendelea kuwa na umoja wa kitaifa wenye nguvu. Tanzania itaendelea kuwa na mahusiano yaliyoimarika kati ya wanadini, lakini Tanzania pia itaimarika katika kuhakikisha kwamba migogoro tulionayo, nchi hii ina migogoro mingi sana. Kuna migogoro ya wakulima na wachungaji na wafugaji. Kuna migogoro ya watu mbalimbali. Jumuiya yetu kwa mujibu wa katiba yetu tunashughulikia pia migogoro. Kwa hiyo kama itaimarika, tutaisaidia sana serikali katika migogoro mbalimbali.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.